Tanlink Medical Tourism Agency ni taasisi ya Kitanzania inayojihusisha na kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Leo hii ningependa nikupitishe kwenye matatizo ya kiafya ambayo yanasumbua watu wengi na yanalazimu watu wengi kusafiri umbali mrefu kwenda kwa ajili ya matibabu. Na Tanlink Medical Tourism Agency tumekuwa tukisaidia watu wenye changamoto hizo. Tatizo la kwanza kabisa ni watu wenye changamoto ya saratani. Wagonjwa wengi wamekuwa wakihitaji huduma zetu kwa ajili ya matibabu katika nchi mbalimbali ikiwemo India, Uturuki, Afrika Kusini, Marekani, Uingereza kutokana na tatizo la saratani. Na zaidi saratani zinazosumbua watu, saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, saratani ya tezi dume kwa wanaume, lakini pia watu wenye matatizo ya saratani katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na hapa nazungumzia matatizo ya saratani kwenye koo, tumbo la chakula, kongosho, lakini pia katika utumbo mpana pamoja na njia ya kutolea haja kubwa. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni watu wenye matatizo ya ubongo, uti wa mgongo pamoja na mishipa ya fahamu. Hili ni kundi la pili, watu wenye matatizo ya uvimbe kwenye ubongo, lakini pia matatizo ya maumivu ya mgongo ni wengi ambao wanahitaji huduma zetu. Kundi la tatu ni watu wenye matatizo ya mfumo wa mkojo, na hapa tunazungumzia watu wenye matatizo ya tezi dume, lakini pia changamoto ya kushindwa kucontrol utokaji wa haja ndogo, mawe kwenye figo na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo hilo ni kundi pia ambalo tunalihudumia kwa kiasi kikubwa. Zaidi ya hapo, watu wenye matatizo ya mifupa na wale wanaosumbuliwa zaidi na maumivu ya nyonga pamoja na maumivu ya magoti, enka na mabega. Wengi unakuta hizi joints zimelika, tunaita osteoarthritis. Kwa hiyo wanakuwa wanahitaji huduma za kwenda kuwekewa joints bandia. Matibabu hayo tunaita kitaalam arthroplasty. Hilo ni moja ya kundi ambalo tunalihudumia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia watu wenye matatizo ya viungo kufeli, na hapa nazungumzia watu wenye matatizo ya figo kushindwa kufanya kazi vizuri, wanakuwa wanahitaji huduma za upandikizaji wa figo. Tatizo la ini kufeli, kushindwa kufanya kazi vizuri, inatakiwa upandikizaji wa ini. Watu wenye matatizo ya mapafu kushindwa kufanya kazi vizuri, wanakuwa wanahitaji huduma hizo za upandikizaji wa mapafu. Lakini pia watu wenye matatizo ya uroto kushindwa kufanya kazi vizuri, hawa huwa pia wanahitaji kitu kinaitwa bone marrow transplant, upandikizaji wa uroto. Lakini zaidi ya hapo ni matatizo ya uzazi. Watu wengi sana wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi, kwa tunapata watu wengi sana wana matatizo haya na wanakuwa wanahitaji huduma ya matibabu ya kufanya IVF, upandikizaji wa ujauzito ili waweze kupata watoto. Lakini pia ni magonjwa yanayoathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ukiacha saratani. Hapa tunazungumzia magonjwa kama Crohn's disease, ulcerative colitis na vitu vya aina hiyo, lakini pia vidonda vya tumbo, watu wana matatizo mengi sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo tunakutana na kesi nyingi sana za aina hiyo na tumekuwa tukiwasaidia. Lakini pia tumekuwa tukipata ongezeko kubwa la watu wanaohitaji huduma za kuboresha muonekano. Hapa nazungumzia mtu unakuta labda matiti yake, binti au mwanamke unakuta amelala anataka aweze kusimama vizuri, lakini mwingine unakuta labda kutokana na kubeba ujauzito mara nyingi labda nyama za tumbo zimelegea anataka zikazwe, au wengine unakuta tumbo limekuwa kubwa anataka liweze kurekebishwa na kuwa dogo, lakini wengine wanatamani kupunguza mafuta kutokana na kuwa na unene na uzito kupita kiasi ili kuweza kurudisha shepu zao katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla tunaita kuboresha muonekano. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunapata watu wengi, lakini pia bila kusahau watu wenye matatizo ya masikio. Wengi wanahitaji huduma, unakuta amekuwa ni kiziwi, anahitaji kwenda kuwekewa matibabu ya kusikia, tunaita cochlear implant. Hiyo ni huduma pia ambayo watu wengi wanahitaji, na bila kusahau wetu wenye matatizo ya macho. Kwa kiufupi, tunahudumia watu wa aina nyingi, ila nikasema ni vizuri nigusie baadhi ya magonjwa ambayo watu wengi tunahudumia, ili kama una ndugu, jamaa au rafiki anaweza akawasiliana na Tanlink Medical Tourism Agency. Tuko Posta Mpya, jengo linaitwa Haidery Plaza, ghorofa ya pili. Karibu sana.